Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, yani wanaambiwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la taqulu ra'ina, msiseme kuanzia sasa ra'ina, msitumie ili neno ra'ina. Waqulu unzurna, na badala yake tumieni neno unzurna. Wasma'u, na kuweni wasikivu, usikivu wa taa. Walilkafirina adhabun alim, na ipo kwa ajili ya hawa makafiri adhabu yenye maumivu. Ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi hawa waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu, wala almushrikina, wala makafiri katika washirikina, hawapendi an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, hawapendi kuteremshiwa nyinyi khairi yoyote kutoka kwa Mola wenu. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, na Allah humpa mahsusi rehema zake anayemtaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Aya hii ya 104 amesema mwanawachuoni Ibn Kathir katika tafsiri yake akinukuu maneno ya sahaba Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu. Ibn Abbas ametoa maneno yaliyosimuliwa na sahaba mwingine Ata, anasema maneno haya: ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina, enyi waumini msiseme hili neno ra'ina. Ata anasema wadhalika anna al-araba kanu yatakallamuna biha, walikatazwa kwa wahyi kutoka mbinguni kwa sababu Waarabu walikuwa wanalitumia neno hili sana, wanasema hili neno ra'ina. Falamma sami'ahum alyahudu, Mayahudi walipowasikia Waarabu wanalitumia hili neno, falamma sami'ahum alyahudu yaqulunaha linnabii sallallahu alayhi wasallam, Mayahudi walipowasikia Waarabu wanalitumia neno hili kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ajabahum dhalika, Waarabu walilipenda. Hawakulipenda kwa sababu zuri, wamelipenda kwa shari. Walivutiwa nalo hili neno Wayahudi. Waarabu wanalitumia sana. Wayahudi walipolisikia linatumika sana na Waarabu kumwambia mtume wao, Wayahudi wakalipenda hili neno. Wakana ra'ina fi kalami alyahudi sabba alqabiha, wakana ra'ina fi kalami alyahudi asabba alqabiha. Hili neno ra'ina kwenye lugha yao Wayahudi lilikuwa lina maana ya matusi mabaya sana. Si mnajua lugha zinakuwa zina tofautiana. Sasa inawezekana kwa lugha ya watu wengine wakawa wanalitumia neno kwenye lugha yetu sisi ni matusi, au sisi tukawa tunalitumia neno kwenye lugha yetu kwa watu wengine likawa ni matusi. Achilia mbali hizi lugha kubwa kubwa, hata lahaja tu za watu wanaongea lugha moja, inawezekana watu wa mahala pamoja wakawa neno fulani hawalitumii kwa sababu kwao lina maana nyingine. Kama kwa mfano hapa kwetu tunaongea Kiswahili sote, lakini tuna lahaja zetu tofauti, lugha za mitaani. Kiswahili wanachoongea watu Mbatu tofauti na Kiswahili watachoongea watu wa Matemwe, tofauti na Kiswahili watakachoongea watu wa Makunduchi. Si unaona tofauti kama hizi? Kwa hiyo huwa kuna maneno yakitumiwa mahala fulani, mahala fulani hayo maneno hawayatumii. Sasa kwenye lugha ya Uyahudi hili neno raina liko, lakini linatumika kwa maana mbaya, ni matusi. Kwenye maneno ya Waarabu walikuwa wanalitumia kwa maana yao ambayo ni nzuri. Raina bimaana asili yake inatokana neno arriaya, uchungaji. Hata kwenye dini ya Kinasara wako watu wenye dhamana za uongozi wa kidini wanaitwa wachungaji, wanachunga watu, japokuwa wanaitwa kondoo wa Bwana, lakini ni watu. Mnafahamu hicho kitu eh? Kwa hiyo Wayahudi wakavutiwa na hili neno kwa sababu hii. Wakana raina fi kalami lyahudi sabba alqabiha, neno raina kwenye lugha ya Wayahudi lilikuwa na maana ya matusi mabaya sana. Sasa walipolisikia wanalitumia Waarabu wenyewe, faqalu, Wayahudi wakasema, inna kunna nasubu Muhammadan sirra, sisi kwa muda mrefu tunamtukana Muhammad kwa siri, kwa sababu ya kuogopa hapa watu wake wasije wakakasirika, amani ikavunjika. Tulikuwa tunamtukana Muhammad kwa siri. Falana a'linu sabba li Muhammadin, sasa hivi dhihirisheni matusi yenu waziwazi kwa Muhammad. Wale viongozi wao wanawaambia wafuasi wao, falana, sasa hivi, zamani tulikuwa tunamtukana kwa siri siri, falana, sasa hivi, a'linu sabba li Muhammadin, dhihirisheni matusi yenu kwa Muhammad. Liannahu min kalamihim, kwa sababu hayo matusi mtakayoyatukana yanatokana na maneno yao wenyewe. Wao wanasema hivyo, na nyinyi yale maneno wanayoyasema yenye maana ya matusi kwetu yatumieni mkikutana na Muhammad. Fakanu yaatuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walivyokwisha kupewa maagizo yao hayo na viongozi wao, wakawa wanakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayaqulun, wakifika Mayahudi kwa Mtume wanamwambia ya Muhammad, hawamwiti ya Rasulullah wala hawamwiti ya Nabii Allah, kwa sababu wao hawamtambui kama ni mtume. Wakija kwake wanamwita ya Muhammad, ra'ina, ra'ina, e Muhammad, ra'ina. Wakishamwambia hivyo, yadhakuna, wanaondoka wanacheka. Fafatina biha rajulun min al-ansari, mtu mmoja katika watu wa Madina, wale walinzi wa mtume na masahaba wake wa karibu, akafahamu huu ujanja uliopo. Kwa nini hawa wanakuja makusudi wanamwambia mtume raina, alafu wanaondoka wanacheka? Sahaba mmoja akafahamu siri iliyopo. Wa huwa, na sahaba wenyewe Saad ibn Ubada, anaitwa Saad ibn Ubada, ni mmoja katika viongozi wa yale makabila makubwa ya Madina. Wa kana arifan bi lughati al-yahudi, na huyu Saad ibn Ubada alikuwa anaelewa vizuri lugha ya Kiyahudi. Wayahudi na Waarabu walichanganyika kwa muda mrefu. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wanafahamu lugha ya Kiarabu vizuri na Waarabu walikuwa wanafahamu lugha ya Kiyahudi vizuri. Kwa hiyo Saad ibn Ubada akafahamu siri iliyopo ya maneno yao hawa Wayahudi. Faqala, akasema Saad ibn Ubada kuwaambia Mayahudi, ya aada Allah, enyi maadui wa Allah, alaikum la'natullah, laana za Allah ziwe juu yenu. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninakuwapieni kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi iko kwenye dhamana yake, yani ndo anamuapa Allah. Nakuwapieni nyi Mayahudi, la in sami'tuha min rajulin minkum, endapo nitalisikia neno hili kwa mtu yoyote katika nyinyi Mayahudi, munamwambia Mtume, la adribanna unuqahu, namkata shingo yake. Kuanzia leo nikimsikia Yahudi yoyote anamwambia hivi Mtume, mimi sisubiri, namkata kichwa. Faqalu, Mayahudi wakasema kumwambia Saad ibn Ubada, alastum taqulunaha lahu, kwani nyewe wenyewe si mnamwambia mtume wenu maneno haya? Nyinyi si mkikutana naye mnamwambia raina raina.
Si mnamwambia nyinyi wenyewe? Sasa sisi utupigie nini? Tunakosa gani? Fa anzala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina. Allah akashusha aya hii, enyi waumini, nyinyi msiseme ili neno, msilitumie. Na Qur'ani ikishuka inakuwa ndio tabia ya watu, Waislamu wanaifuata. Ikawa hili neno limepigwa marufuku kutoka mbinguni. Na hii ndo katika sharafu ya Uislamu, kwamba jambo ambalo linaepukika basi liepukwe. Vita, magomvi sio kitu kinachopewa kipaumbele. Tatizo si hili neno, nyinyi msilitumie kuanzia sasa, kwa sababu wao hoja yao nyie wenyewe mnalitumia. Kwa hiyo nyinyi msilitumie kuanzia sasa ili neno, sababu viashiria vibaya ndo vilishachomoza. Huyu mmoja kishafahamu, kawaambia nikimsikia yote kati yenu wanalitumia ili neno namkata kichwa. Na hawa nao simbe, wasingekubali, pangetokea vurugu, visasi, mapigano. Sababu ni neno. Kwa hiyo Allah akasema hili neno nyinyi msilitumie, limepigwa marufuku kwa sababu ya kulinda amani ya watu na heshima za watu, kwa sababu mtu ambaye hastahiki kutukanwa akitukanwa kavunjiwa heshima yake. Na huyu mtu kama ana watu nyuma yake wanampenda, wanamthamini kama alivyokuwa Mtume, wasingekubali. Na hawa wangesema hatukubali, na hao upande wa pili wangesema tuko tayari kwa lolote, pangetibuka. Dawa yake ikawa ni kuzuia ili neno tu lisitumike, nyinyi msilitumie. Madamu Waislamu wamepigwa marufuku wasilitumie, obviously na hawa upande wa pili watashindwa kulitumia tena, hawana ile sababu. Nimefahamika eh? Haya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina, musiseme hili neno ra'ina. Tuchunge, tusimamie, ewe mtume wa Allah. Nyinyi hili neno musilitumie, kwa sababu maadui zenu wanalitumia vibaya. Wakulu, badala yake, badala ya hili neno tumieni neno jingine. Maneno si mengi. Wakulu nzurna, tumieni neno jingine lina maana ile ile. Tuangalie ewe mtume wa Allah. Wasma'u, na mkiambiwa jambo kuweni wasikivu, kuweni watiifu. Walilkafirina, na ipo kwa hawa makafiri adhabun alimun, adhabu yenye maumivu. Ma yawaddu alladhina kafaru, na hii nyingine ya pili, hawapendi waliokufuru, min ahli alkitabi wala almushrikina, waliokufuru katika watu wa kitabu wala hawa washirikina, hawapendi an yunazzal alaikum, muteremshiwe nyinyi, min khairin min rabbikum, khairi yoyote kutoka kwa Mola wenu. Hawapendi kuona kwenu mna kitu chochote kile cha manufaa. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, na Allah humpa makhsusi rehema zake anayemtaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Hii nayo tafsiri yake, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi, hawapendi waliokufuru katika watu wa kitabu. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, innal muslimina kanu idha qalu lihulafaihim min alyahudi, Waislamu wa Madina walikuwa wanapowalingania wale waitifaki wao wa Kiyahudi. Wayahudi waliwagawa watu wa Madina, tumezungumza hili. Kwa hiyo wengine wakawa kama ni wafadhili wa Ausi, wengine wakawa kama ni wafadhili wa Khazraj, wana ukaribu Mayahudi. Kwa hiyo Waislamu ambao wanaitifaki na Wayahudi wa Banu Quraidha, hawa ndo marafiki zao, wanadili baadhi ya mambo.
Na Waislamu ambao walikuwa wanaitifaki na Banu Qainuqa au Banu Nadhiri, nao wanakuwa wana miamala yao wanayofanyana. Kwa hiyo ule usuhuba wao wa zamani ulikuwa unawapelekea Waislamu wa Kiarabu wawe na tamaa, kwa sababu hawa ni watu wa kitabu, wameishi kwa wahai muda mrefu, wameletewa mitume wengi kwao, wanaishi kwa kufata maagizo ya kitabu halali kilichotoka mbinguni. Kwa nini wasifahamu ukweli ulioko kwenye Qur'ani ulioletwa na huyu mtume wa mwisho? Kwa hiyo walikuwa wanafanya juhudi kubwa kuwalingania, kuwafahamisha. Wanaona labda hawajafahamu tu, hawajapata dalili, bado hawajaridhika kwamba huyu ni mtume kweli. Kwa hiyo walikuwa wanatumia kila kilichowezekana Waarabu kuwalingania Wayahudi ili wasilimu. Walikuwa wanatamaa wakiufahamu ukweli, wakisilimu, basi itakuwa kheri kwao. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wanawalingania watu wa kitabu. Sasa kwa zoezi hili Waarabu walikuwa wanawaambia Wayahudi, aminu bi Muhammadin, muaminini huyu Muhammadi ni mtume kweli wa Allah. Historia yake ni hii hii hii, ishara zake ni hizi na hizi na hizi, muaminini Muhammad. Qalu, Wayahudi wakasema, ma hadha alladhi tad'unana ilayhi bikhairin mimma nahnu alayhi, hichi mnachotulingania nyinyi Uislamu wenu huu si bora kuliko dini yetu tulionayo. Dini yetu sisi bora kuliko hiyo yenu. Sisi ni watu tuna historia ya kuishi kwenye dini kwa muda mrefu, tangu nyinyi mlipokuwa mapagani mnaabudia masanamu. Kwa hiyo Wayahudi wanawavunja moyo na kuwakatisha tamaa Waarabu. Walikuwa wanawaambia, ma hadha alladhi tad'unana ilayhi, hichi mnachotulingania sisi tuje tukifuate, hakikuwa kitu hiki bikhairin mimma nahnu alayhi, kwamba ndo bora kuliko tulichonacho sisi. Dini yetu sisi itabaki kuwa bora tu ya Uyahudi. Wala wadidna lau kana khairan, na tunatamani lau kama na nyinyi mngeshika kitu bora cha kheri zaidi kuliko hicho. Kwa hiyo kama mna akili, achaneni na huo Uislamu, kuweni Mayahudi, fateni dini yetu, ndo dini bora zaidi. Faanzala Allahu ta'ala hadhihi al-aya, Allah ndo akateremsha aya hii, na nyingine nyingi zilikuja kwa kadhia kama hizi. Nyingine tumeshazisoma huko nyuma, tumezisoma aya huko nyuma zinasema, afatatumauna an yu'minu lakum, hivyo nyinyi mnatamaa kuwa watu watakuaminini siku moja. Waqad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Mnatamaa kuwa watakuaminini hawa siku moja? Hawa kukufuru yao sio ya ujinga, sio ya bahati mbaya, si kwa sababu hawajui. Kukufuru yao wanakufuru kwa makusudi, wanakufuru kitu wanachokielewa. Kwa hiyo tamaukeni na nyinyi kupata Uislamu wa watu hawa. Ziko nyingi hizo aya. Kwa hiyo hapa Allah akateremsha aya akasema hivyo, ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi wale waliokufuru. Bimaana kukufuru kwao kumekuja makusudi baada ya kufahamu hichi kitu. Heshima hii sasa wamepewa hawa watu tuliokuwa tunawaburuza kwa muda mrefu, na kwa sababu heshima hii ya utume imepelekwa kwao, sisi inabidi tunyenyekee kwao, tupige magoti, watuongoze. Hatuko tayari na hilo. Kwa hiyo wana uadui wa makusudi na Uislamu na Waislamu, na kwa maana hiyo hawapendi kuona Waislamu wananufaika na kheri yoyote. Kheri yoyote watawafisidia tu, watawaharibia tu. Naam. Ruya, imesimliwa hadithi anna alyahuda qalu, kwamba Mayahudi walisema. Ruya, Imesimuliwa hadithi anna alyahuda qalu, kwamba Mayahudi walisema, ala taajabuna li amri Muhammadin, hamshangai habari ya Muhammad, hamumshangai Muhammad. Kwa nini wamshangae? Yaamuru ashabahu bi amrin, anawaamrisha watu wake jambo leo, thumma yanhahum anhu, halafu kesho anawakataza lile lile. Anawaamrisha jambo leo, kesho anawakataza. Leo kasema hivi, kesho anasema hivi. Leo kasema hivi, kesho anasema hivi. Hana msimamo mmoja, hamumshangai. Hii ni ishara ya kuonyesha huyu mtu si mtume wa Mungu. Maana Mungu si mbabaifu, Mungu anajua kila kitu na mambo yake yanakuwa yamenyooka. Mungu akihukumu jambo, jambo hilo linabaki liko sahihi maisha yote. Yeye kila siku mara kaamrisha hivi, kesho anakuja na agizo jingine. Ni mtiririko wa kutaka Waarabu wamkatae huyu mtume, wamtoe maanani, wamuone si kweli kuwa ni mtume wa Mungu. Mungu hafanyi makosa kama haya. Leo kaja na agizo, watu wanalichukua wanalifanyia kazi, kesho au kesho kutwa anakuja na agizo jingine, anawakataza jambo alilowaamrisha juzi au jana. Kwa hiyo Wayahudi wakasema, hamshangai habari ya Muhammadi, anawaamrisha watu wake jambo leo, halafu lile lile anakuja kuwakataza. Wayamuruhum bikhilafihi, akishawakataza alilowaamrisha jana, anakuja kuwaamrisha jengine tofauti. Wayaqulu alyawma qawlan, halafu Muhammad leo anaweza akasema kauli moja, akatoa tamko. Wayarji'u anhu ghadan, kesho yake kauli yake akaifuta, akasema ajwar. Fama hadha alquranu illa kalamu Muhammadin, illa kalamu Muhammadin. Eleweni kwa dalili hizi, hii Qur'ani si maneno ya Allah, ni maneno ya Muhammad mwenyewe, kwa sababu ni maneno ya kiumbe, ndio maana anababaika, mara anasema hivi, mara anasema hivi, kaamrisha leo, kesho anawakatalia alioamrisha jana. Yakulu min tilqai nafsihi, haya maneno Muhammad anayatoa kwenye nafsi yake mwenyewe, hajashushiwa wahi. Yunaqidu ba'dahu ba'dan, maneno yake yanapingana au yanakinzana yenyewe kwa yenyewe. Faunzilat, waliposema hivi ikashuka aya nyingine inayofuata hapo mbele, ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bikhairin minha au mithla. Ma nansakh min ayatin au nunsiha, aya yoyote tunayoifuta kwenye Qur'ani kuna vitu vinaitwa nasikh na mansukh, na kwenye hadithi pia viko. Mansukh ni aya iliyofutwa, imefutwa hukumu yake. Inaweza kuwa ipo inasomwa, lakini hukumu yake inakuwa imebatilishwa, imeletwa nyingine. Sasa kama hilo ndilo wanalohoji Mayahudi, Allah akamwambia mtume wake na awaambie wafuasi wake, haya hayafanyi Muhammad, yanafanywa na aliyemtuma Muhammad, na pia yanafanywa kwa hikma maalumu. Huyo Allah mnosema hababaiki, anayafanya yeye haya kwa hikma maalumu. Yeye hababaiki kweli, wala hafanyi makosa, lakini anaenda na udhaifu wa viumbe wake, anawajenga taratibu. Mtu huzaliwa kitoto kichanga, alafu akaja hapa duniani anakuwa anakwenda kwenye growth process, anakuwa kila siku, anakuwa kila siku. Hajaja binadamu mzima mzima, mtu mzima na akili yake na mali yake na elimu yake, hajaja hivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa mazingira na hali fulani, kinaletwa kitu kwa kunasibiana na mazingira hayo. Mazingira yakibadilika, kinaletwa kingine kinachokopu na hayo mazingira. Hapa hakujafanyika makosa.
Ma nansakh min ayatin, tunachokifuta katika aya, au nunsiha, au tunachokisahaulisha. Hizo ni njia mbili zilikuwa zinatumika kwa Mtume. Anapewa agizo, anawaagiza watu, linafanya kazi kwa muda. Muda ukiisha, analetewa agizo jingine, lile la awali linakuwa halifanyi kazi, linafanya kazi la pili. Hiyo ndio inaitwa nasikh na mansukh. Tunapofanya zoezi hili, au nunsiha, au tunapokusahaulisha, Mtume aliambiwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Hii Qur'ani usiifanyie papara, tutakusomesha na hutoisahau. Hata kama hujui kusoma na kuandika, tutakusomesha Qur'ani, utaihifadhi moyoni, hutoisahau. Illa ma sha Allah, ila utakisahau atakachotaka Allah ukisahau. Kwa hiyo ziko habari nyingine au aya nyingine alikuwa analetewa Mtume, nazo zina malengo ya kwamba zifanye kazi kwa muda. Muda ukiisha anazisahau tu, hazikumbuki tena. Akizisahau Mtume ndo zinapotea tena kwenye ulimwengu wa kusomwa na watu waumini. Lolote katika haya linapofanyika, tunalifanya sisi makusudi. Tukifanya hivyo, naati bikhairin minha, tunaleta aya nyingine iliyokuwa bora zaidi kuliko tulioifuta au tuliokusahaulisha, au misliha, au tutaileta kama hiyo, lakini itakuwa hiyo nyingine ndo bora zaidi kwa mazingira husika kuliko hiyo nyingine iliyopita. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, kwani wewe hujui Mtume kwamba Allah anaweza kila kitu? Kwa hiyo haya anayafanya kwa uwezo wake. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, kwani hujui kwamba Allah ndiye mwenye kumiliki vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote? Wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir, nyinyi viumbe mkimwacha Allah, akikosekana kwenu Allah, hamtompata mwingine atakayesimamia mambo yenu wala atakayekunusuruni na adhabu zake Allah akiamua kuadhibu. Kwa hiyo aya zetu hizi tunazosoma leo ni vizuri tukazizingatia kwa makini, zina mafunzo mengi na muhimu sana.